العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumaliza mambo yaliyozuliwa katika mwezi wa Muharram, leo insha Allah tutayaingia vile vile katika mambo yaliyozuliwa katika mwezi wa Safar. Fi shahri Safar, yaliyohusu katika mwezi wa Safar, watashaumu fihi, na kuitakidi nuksi na kisirani ndani ya mwezi huo. Watu katika mwezi wa Safar hawaoi kwa kuitakidi mwezi wa kisirani, mwezi mbaya, labda ndoa hazitodumu au atakufa mtu, aidha bwana harusi au bibi harusi. Wakajazwa watu wasiwasi katika mwezi wa Safar na wakauogopa. Wengine hata safari hawendi mwezi wa usafiri, kwa sababu ni mwezi mbaya na ni mwezi wa kisirani. Qad i'tada, kwa hakika wamejizoesha, Aljuhalau, watu waliokuwa wajinga, watu ambao hawakusoma dini, hawajui chochote. Watu wanakamata maneno ya mabarazani tu, kila kisemwacho basi kinakubalika na kinaitakadiwa katika moyo barabara. Wajinga wamejizoesha an yaktubu ayati salami, kuandika aya zenye kutaja salam ndani ya Qur'ani. Kwa mfano, salamun ala nuhin fil alamin, amani iwe kwa Nabii Nuhu ambaye yeye ni mjumbe mmojawapo miongoni mwa wajumbe wa Mwenyezi Mungu, fil alamina, katika wale walimwengu wanaoishi katika zama zake. Basi amani tupu ilikwenda kwa Nuhu, lile waliokusudia kumfanyia wasiwahi, Mwenyezi Mungu akamwokoa. Wanajainahu wa man ma'ahu fil fulki almashhun, tukamwokoa yeye na wale walio pamoja na yeye katika jahazi ile sheheni. Basi mwisho pakasema katika kisa, salamun ala nuhin fil alamin. Wajanja wanawaandikia wajinga aya zenye kutaja salamu, yani amani, baada ya kuzungumzwa qasasul anbiyai na mambo yaliyotokezea pale, hatima yake inakuja salamun ala Ilyasin, salamun ala nuhin fil alamin. Alimradi kila mitume baada ya visa hutajiwa, ilikuwa amani tupu kwa hao. Sasa kwa kuwa watu wanafata ule mwanguko wa sauti ndani ya Qur'ani, basi wajanja wamfanya mambo mengi sana wajanja, mpaka katika vyuo vya Qur'ani hivyo wamewadanganya watoto na wazee wao pamoja, kwa kuwalazimisha kwamba madam kuni kuni lam yakuni, kwa kuwa sauti imeangukia kwenye kuni, basi mtoto ataambiwa alete mzigo wa kuni ukifika lam yakuni, kwa sababu ile kuni ile imekuwa kuni. Na sauti kama itaanguka wasamai dhatil buruji, madhali kuna kitu kina kitu uji uji, lete jungu la uji. Haya tena wazazi wanahangaika, wataupata wapi uji na hali zao za chini kabisa. Kusoma kumekuwa namna kama hiyo, taabu na mashaka. Sasa ndo mwanamke mmoja akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nilipofika lam yakuni, nikaamba mpeleke kuni, nishapeleka. Nilipofika wasamai dhatil buruji, nikaamba mpeleke uji, nishapeleka. Toba ya Rabbi, kesho kutwa naingia Rahmani. Na katika Rahmani kuna aya fabi ayi alai rabbi. Sijui nikifika hapo nitampeleke nini toba ya Rabbi chuoni. Hii ndiyo hali. Na wengine wanaangusha sauti, anasema mtu tena povu la kinywa linamtoka na anaweka muhuri wake, inna sababna almaa sabba. Kila kitu na sababu yake, hata huoni wewe, inna sababna almaa sabba. Ala, hiyo sababna almaa ni kitu chengine kabisa na asbabu kitu chengine kabisa. Huo ni mwanguko wa sauti tu. Kule katika sababna ni swadi ndio iliyotumika na sio sini. Sini ndiyo asbabu. Wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa. Yule Dhulqarnain kapewa sababu ya kukifanya kila kitakacho na akazifuata sababu. Asababu bisini, lakini sababna minasubi, inna sababna almaa, sisi tumemimina maji ya mvua. Sabba, mmimino wa ajabu. Thumma shaqaqna al-ardha shaqa, kisha tukaipasua ardhi mpasuo wa ajabu. Ndio sababu na iliyoko pale kwamba sio sababu hii ambayo watu wanasema kila kitu sababu yake. Sasa katika watu kufuata mwanguko wa sauti, wajinga wengi wamepatikana bwana kwenye sauti hizi. Basi huandikiwa watu aya zenye kutaja salamu. Salamu yani amani. Kwa mfano, salamun ala nuhin fil alamin, wanaandikiwa aya ile ila akhirihi, mpaka mwisho wake. Fi akhiri arbi'ai, katika mwisho ya Jumanne, Jumanne ya mwisho min shahri Safar, katika mwezi wa Safar ambao sisi kwa makosa tuna nguo tano, wala si tano bwana, Ni mwezi wa pili bwana wa Kiislamu, maana walisherehekea mwaka mpya juzi kwenye Muharram. Sasa tena kifuatiacho baada ya Muharram itakuwa tano, baada ya moja itakuwa tano, iwe mbili tena. Basi katika Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Safar wanaandikiwa aya zile ambazo zimetaja amani kwa mitume. Thumma yad'unaha, kisha wanaweka aya hizo fil awani, ndani ya vyombo, ikiwa bakuli, ikiwa dishi, ikiwa kikombe, ikiwa kitu gani, ndani ya vyombo. Yashrabunaha, halafu tena wanakunywa. Fayatabarakuna biha, ndio watafuta baraka kwa aya hizo. Yaani kila mwenye kunywa kinywaji hicho ndo tena ataishi mwaka mzima vizuri, au mwezi huo wa Safar huo nuksi yoyote iliyoko haitompata yeye katika mwezi huo. Ni upuuzi mtupu uliofanywa ndani ya dini na watu wakaukubali. Hawatumii hata akili zao hata kidogo kwamba hii inaingia akili, lakini wa yatahadunaha, na wanapeana zawadi, kila mmoja anatoa kama ni kitu ambayo hiba hiyo, alhadiya. Wayatahadunaha, na wanatoa zawadi li'tiqadihim, kwa sababu ya itikadi zao walizonazo, anna hadha, kwamba kinywaji hichi kilichoandikwa zile aya, salamun ala fulanin lilalamina, salamun ala Ilyasina, alimradi madhal pana salama na amani pale. Wewe ukishaandikiwa kanywa ile basi tena usiogope kitu. Wanaitakidi anna hadha yudhhibu ashurura, kwamba kinywaji hichi kinaondosha shari zote. Wa hadha i'tiqadun fasidun, anasema mwenye kitabu As-Sunanu wal Mubtadaati, itikadi hii ni itikadi fasidi, itikadi ya uharibifu, itikadi ya kukuza ushirikina katika moyo wa Muislamu. Wa tashaumu madhmumun, na huu unuksi ulioitakadiwa katika mwezi huu au kisirani chake ni kisirani na nuksi ambayo inalaumiwa sana katika dini, yatukanwa sana kuitakidi mtu kwamba kuna mwezi katika miezi ya Mwenyezi Mungu, katika siku za Mwenyezi Mungu kwamba ni siku mbaya zina nuksi. Kuna baadhi ya watu hata kusomesha dini hawasomeshi siku ya Jumanne, kwa sababu Jumanne siku mbaya ya nuksi, hata darasa haisomeshi Jumanne. Wabtidaun, na itikadi hii ni uzushi qabihun, ulio muovu sana kuliko mizushi mingine. Maana anamfugia mtu upumbavu katika moyo wake, anakuwa moga, analiogopa jambo ambalo halipo, anaziogopa siku maalumu na mwezi maalum, anaogopa, anatetemeka, anaitakidi mambo yanamharibikia, safari zake za biashara hendi. Kwa kuwa nini mwezi wa Safar umeingia? Hata ndoa haifungi kwa kuwa nini mwezi wa Safar umeingia? Itakuwa ni kisirani hicho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama amefunga ndoa katika mwezi wa Safar, hakuogopa kisirani chochote. Na unaogopa nini? Na ilhali Mwenyezi Mungu yuradhi, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Hata yule baba wa viumbe kamwambia Adam, kaa wewe na mkeo katika nafasi hii ninayoweka wewe na mke. Ina maana Mwenyezi Mungu yuradhi mtu kuishi na mke. Shirarukum azabukum, na Mtume akasema waovu wenu waogopeni ni wale wajane wenu. Walau khashitu an alqa Allah bishai'in, na lau kama mimi ninaogopa kukutana na Mwenyezi Mungu na jambo lolote lile, la khashitu an alqa Allah azban, wallahi ningeliogopa kukutana na Mwenyezi Mungu nikiwa katika hali ya ujane. Kwa hivyo unaogopa nini wewe jambo la ndoa? Na Mwenyezi Mungu amrisha malaika wake pia waradhi, binadamu waradhi, baba ya mtoto mwanamke yuradhi, anakutamkia waziwazi, ninakuozesha binti yangu. Tena hapo unapoogopa nini? Kama kuna kisirani, ogopa pale ulipokuwa unavizia vizia kuchukua kwa njia ya wizi, kuchukua kwa njia ya kuiba. Ama hapo ilikuwa ni kisirani. Ati mtu haogopi jambo hilo, anaogopa jambo la ndoa la haki. Yajibu, inawajibika An yunkirahu kullu man yarahu, alikatae na kulichukia jambo hili kila mwenye kuliona, ala fa'ilihi, juu ya mfanyaji wake, amkataze, amwambie ukweli ulivyo. Maana itikadi ndio inasambaa, na ikisambaa itikadi katika nyoyo za waumini, ina maana pako pahala dini itakuwa haitambulikani tena. Iko siku itakuwa dini basi imekwisha, kwa sababu ya kuruhusu itikadi mbalimbali ziingie juu ya dini ya Kiislamu. Wakadha tashaumuhum wa tatayuruhum, na vile vile pale wanapoitakidi kisirani na kurusha ndege mbaya, min akli ljubni, katika jambo la kula chizi, walabani, na kunywa maziwa, wasamaki, na kula samaki. Hayo mambo jama, vile vyakula vyote vilivyokuwa bora bora vinaitikadiwa ni kisirani katika mwezi wa Safar. Fi yaumi sabti, hasa hasa katika siku ya Sabato, siku ambayo tunaita Jumamosi kwa makosa, lakini wal arbiai, na ile siku ambayo tunaita Jumanne, mimma yadullu, ni katika mambo ambayo yanaonyesha wazi wazi kama unaacha kula samaki yake. Madaktari wote wanakuambia kwamba kula chakula bora, hali yako mbaya, maziwa unajifungia maziwa na vitu kama chizi kwa sababu ya nuksi. Siku ya Jumamosi na Jumanne kuna vitu kama hivyo ni nuksi kisirani, na kwamba unajisogezea ndege mbaya katika maisha yako. Hii mimma yadullu, ni katika mambo yanayoonyesha waziwazi ala anna shaitana, juu ya kwamba shetani qad qada watarahu, amekwisha maliza haja yake, min haulai nnasi, katika watu kama hawa. Kesha maliza kazi, imekwisha, kesha funga mabuku basi, amekwisha jipatia kikundi, kawateka watu, hana haja tena na hao, anawaachilia mbali. Sasa anaangalia wengine ambao hawaingiliki, lakini kesha kubali kwamba samaki asili Jumanne na Jumamosi, kesha kubali kwamba maziwa asinywe, na kesha kubali kama vyakula kama chizi Jumamosi na Jumanne ni nuksi. Basi hawa kesha maliza kazi yake shetani, hana haja nao, wamekwisha, wamekwisha, wamekwisha. Wa aada fihim, na akawarejeshea kati yao sunanan, mwenendo fil adabi, katika adabu, wa ghairihima, na mwingine usiokuwa hayo, anhu sallallahu alayhi wasallama, Mtume akawarejeshea bwana, kajitahid pale ambapo shetani alikuwa kishashinda. Alipokuja mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaja na maneno, qala, akasema atayara, enyi Waislamu, jambo la kuitakidi kwamba ndege amelia, kuna ndege fulani akilia watu waitakidi do, leo mtaani leo atakufa mtu leo, na kama kuna safari basi usende, unasikia ndege huyo, unasikia kazi hiyo, hey, huyo akilia huyo pana mambo. Hawakuumbwa ndege kwa sababu ya kutoa bishara hizo kwa binadamu. Yeye ana tasbihi zake maskini, hapo alipo hujui tu anamsabihi Mwenyezi Mungu na kuisikitikia siku ambayo ishapita na viumbe binadamu hawakuifanyia ibada. Ndege huwa siku yoyote inayopita kwa Mwenyezi Mungu wanaisikitikia kwamba kuna binadamu wamelala, kuna binadamu wameghafilika, kuna binadamu wamezama katika maasi. Yeye anasikitikia siku imepita na watu shangamia, na kutoa tasbihi zake ndege. Kullun kad alima salatahu wa tasbihahu, viumbe vyote vinajua sala zao, tasbihi zao. Yeye yumo kwenye kuabudu Mwenyezi Mungu, wewe unaona kwamba ndege mbaya amelia, kisirani kiko mbele yangu. Mtume akasema atayara, jambo la kutupa ndege mbaya, shirkun, huo ni ushirikina wenyewe. Usidhani ushirikina ni kuabudia Lata na Uza na Manata peke yake. Hata kuitakidi sauti za ndege kwamba ni nuksi vile vile ni katika jambo la ushirikina. Imekuwa wewe Mwenyezi Mungu hunaye, Qur'ani hunayo, Mtume huna haja naye, wafata sauti za wanyama. Sasa nuksi yako na furaha yako na mafanikio yako iko katika sauti za wanyama kama ndege. Hiyo ni kazi kubwa sana itakufika. Warawa Tabarani, na akasimulia Imamu Tabarani, wahasanahu, na hadithi akaitaja kuwa ni nzuri katika mategemezi yake, fil Jami', kwenye kitabu Al-Jami', Akasema Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, laisa minna, si katika sisi, tunamfukuzilia mbali katika sisi, hatuna haja naye, atatuharibia viumbe. Laisa minna, huyu si katika sisi. Nani huyo ambaye Mtume anamkataa si katika wao? Anasema laisa minna man tatayyara, yule mwenye kuamini kama kuna nuksi kwenye ndege, atakayeona kwamba ndege mbaya kapita nyumbani kwangu leo, kwa hivyo leo hapa pana kazi kubwa sana hapa, safari naivunja jama, kapita ndege mbaya hapa uwanjani kapita, au sauti yake imelia, nami nimesikia kwa wazee wangu tangu na tangu. Ukisikia kitu kama hicho basi ujue wewe. Basi mtu kaitakidi mambo ambayo kasikia kwa wazee wake kwamba ndege akisikia sauti kama hiyo ndio nuksi kubwa. Mtume kasema laisa minna man tatayyara, si katika sisi mwenye kurusha ndege mbaya, au tutayara, au akarushiwa yeye ndege mbaya. Yeye anaitakidi hivyo au karushiwa yeye, kaambiwa na mganga aitakidi naye kakubali. Au takahana, au ametumia maneno ya kikuhani ya kwamba shetani kasema. Maana kuna mambo ya ujanja wakati mwingine hasemi yeye mganga hivyo, kuna jini anapandwa shetani, tena lugha itakayosema pale wewe huisikii. Sheti aweko mkalimani pale anafasiri yale maneno, maneno yanakuwa si Kichina, si Kifursi, wala si kilugha yoyote, ni katika mambo yasiyofahamika. Unasikia ha, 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 ha. Mkalimani yuko pale akwambia bwana anasema kwamba ng'ombe unaye? Na ng'ombe sina mimi. Bwana anakwambia ng'ombe hana huyu. Yule anaanza tena upya, manake mara pili anaanza kutambaa, anaanza kuruka, anaanza kunguruma, kisha anamwambia mfasirie. Bwana anasema kama una ng'ombe basi thamani yake. Sasa pita ukiuliza uko ng'ombe ambaye atakuwa mweupe mweupe pepepe, ana kibaka cha manjano kifuani kwake, huyo uliza utampata kwa kiasi gani? Hayo mambo sasa. Basi man au takahana, au mtu akafanya mambo ya ukuhani kwa kujigamba kwamba anapata habari kwa majini, au tukahana, au akafanyiwa yeye ukuhani na akauamini, tukahana lahu, au tasahara, au akafanya uchawi, au tasahara lahu, au akafanyiwa uchawi yeye mwenyewe. Yeye ni mchawi mwenyewe anafanyia watu, au yeye kafanyiwa na hao wachawi na akaamini uchawi ule. Wafihi, na ndani yake hadithi hii, an Ahmadi, kutokana na Ahmadi wa Tabarani, na Imam Tabarani, anhu sallallahu alayhi wasallam, kutokana na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, qala, amesema, man raddathu tayaratu, yoyote ambaye itamrejesha sauti za ndege katika jambo lake alilokuwa anataka kulifanya, asilifanye kwa sababu ndege amelia. Man raddathu tayara, yule ambaye imemrejesha habari ya itikadi ya ndege, an hajatin, kutokana na haja aliyokuwa anataka kuifanya na sasa kaivunja kwa sababu ndege mbaya amelia. Faqad ashraka, huyo ameshirikisha bwana. Hii ndio kauli ya Mtume. Huyo faqad ashraka, ameshirikisha, amemchanganyia Mwenyezi Mungu ibada na wengine. Qalu ya Rasulullah, aliposema maneno hayo bwana Mtume, bwana masahaba wakamuuliza, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tushafanya wengi mambo hayo na bila ya kujua, sasa tunaomba wama kafaratu dhalika, nini kafara ya hayo? Alipotamka maneno hayo watu washatopea katika mambo hayo bwana. Huyo mambo ya ndege mbaya, oho, ndio yaliyopo duniani. Qalu tayyarna bika wa biman ma'aka. Hata Nabii Musa kaambiwa na Firauni na watu wake, itayarna bika, tunakurushia ndege mbaya wewe Musa, wa biman ma'aka, na wale walioamini pamoja na wewe. Hakadha Kwa sababu alionekana kama ni kitu kibaya Musa, ndege mbaya tunakutupia wewe, maki wewe ni kisirani. Unaona Misri sasa hivi ilivyo hii, ukame muda mrefu leo, kuna kila balaa ya maradhi leo, chakula tukila leo mara kimegeuka chura, imekuwa hatupati kule chakula, ushapika ushapakua, wateka tonge kutia kinywani, chura huyo anaruka. Itayarna bika biman ma'aka, hii lote balaa lako wewe na hawa waliokuamini hawa. Qalu ta'irukum 'inda Allah, wanajibiwa kwamba kisirani chenu bwana kiko kwa Mwenyezi Mungu, tengeneeni. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi neema walizokuwa nazo watu mpaka wenyewe watu wabadilishe mazuri yaliyokuwemo katika nafsi zao. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Na hii habari ya kisirani kitu gani? Mwenyezi Mungu anapoamua kwa watu ubaya kuwapelekea kwa madhambi yao walionayo, fala maradda la, hakuna kitu gani wala kitu gani, hakuna kurejesha jambo hilo. Wama lahum min dunihi min walin, wala hakuna asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kuwaokoa atakayewafia uchungu. Basi wakauliza masahaba, wama kafaratu dhalika, nini kafara ya hayo? Qala, Mtume akawaambia, yakulu, mtu na aseme sasa, ili kufuta dhambi ambazo kazifanya katika kuamini habari ya ndege mbaya, kisirani kibaya, Hamadi damu yangu imenyonywa, ndege kapita huyu, ndo naanguka siku hizi kila mara mikizunguzungu akinishi. Bwana, hemoglobin yako kidogo cha mchezo we. Ukiambiwa kunywa maziwa unasema maziwa Jumanne itakuwa kisirani. Kula samaki we. Samaki nuhusi Jumamosi. Unaona sasa anaanguka mtu. Na anasema Hamadi damu yangu kainyonya. Na ndege kame madam kalia ndege yule, ndege yote damu yote kachukua yeye, ndo naanguka sasa. Hakadha. Unaanguka huna damu. Damu imekwisha mwilini. Na vile vitu viko kuongezea damu ndo umeshaambiwa nuksi. Jumanne na Jumamosi wewe umeambiwa usinywe. Wajanja wanakwambia wapelekee magombe huko na upumbavu wako huo. Mganga anajidai kwamba hajui Kiswahili, hajui lugha kusema na wewe, anasema jini, anataka ng'ombe, anataka makuku, anataka ghasia gani na ghasia gani umpelekee. Na wewe kwako kakuharamishia, anakwambia kisirani hichi kula samaki na maziwa. Basi Mtume kasema, Allahumma, na aseme mtu ambaye kishateleza kuingia katika mambo haya ya kuamini kwamba kuna sauti ya ndege mbaya, kafara yake kama itakuwa hakujua maskini, alifata mambo ya wazee tu labda, aseme Allahumma, e Mwenyezi Mungu, la taira illa tairaka, hakuna ndege mbaya isipokuwa ndege ni ndege wako wewe. Yani hapa isipokuwa ni kudra yako Mwenyezi Mungu, hakuna itikadi ya ndege mbaya wala kitu gani. Wala khaira illa khairuka, na wala hakuna khairi yoyote isipokuwa khairi ni yako wewe. Wala ilaha, na hakuna muabudiwa ghairuka, asiyokuwa wewe. Hii ndiyo kafara yenyewe. Kama ushakuwa unaamini upumbavu, basi sasa sema sana Allahumma la tayra illa tayruka wala khaira illa khairuka wala ilaha ghairuka. Sema kila mara hii mpaka ufute kwenye moyo wako itikadi iliyokwisha ota mizizi. Kila wakati sema hivyo, kila wakati sema hivyo, na uanze moja kwa moja sasa, usiamini upuuzi huo. Wahasanahu fil jami'i wa sharhihi, na akaifanya kuwa ni mategemezi yake mazuri kwenye kitabu Aljami na sharhi yake. Wa fil jami'i aidan anhu, na kwenye kitabu hicho hicho Aljami vile vile kutokana na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema, wala adawa, hakuna habari ya kuitakidi mtu hata maradhi ya kuambukiza usiatie katika moyo wako mpaka Mwenyezi Mungu atake. Ndio unaona karantini ya Kiislamu ile kwamba pahala likishuka gonjwa watu wanaitakidi linaambukiza, usiondoke, kwa maana itakidi katika moyo wako kwamba aliandikalo Mola ndo litakalokuwepo, hakuliandika haliwi haliwi haliwi. Mpakate mgonjwa wako, nenda naye hospitali, mshughuliko kila kitu. Zile hadhari za kibinadamu za usafi uwe nazo, kwa sababu Uislamu ni usafi. Tahadhari zote za uchafu ziogope, lakini usiitakidi moja kwa moja ya kwamba mimi nikiweko hapa nitaambukizwa, bora niondoke na wanangu, tiketi ngapi zitanitosha? Uko unakokwenda unakujua.
Kwani yanakimbilika hiyo mauti na hiyo ajali inakimbilika? Haikimbiliki hati. Ndio maana Mtume akakwambia aliyoko nje asiingie huku, na walioko ndani mtihani wao ni kwamba wasitoke, na huku imani zao ni kwamba aliandikalo Mwenyezi Mungu litakalokuwa, na hakuliandika haliwi. Wala adawa, hakuna maradhi ya kuambukiza, wala tayara, wala hakuna habari ya sauti ya ndege mbaya, wala hamma, wala hakuna hamma. Ma maana adawa wama maana tayara wama maana hamma wala safar wama maana safar. Hizi nyingine hizi tutakuja kuzifasiri katika darsa ijayo insha Allah, lakini sisi hapa leo tunaishi katika safar. Wala safar, wala hakuna jambo la mfunguo tano wala mfunguo ngapi. Mtume wa Mwenyezi Mungu amelikataa hilo. Wala safar, hakuna jambo la mfunguo tano, wala ghaul, wala hakuna jambo la ghaul. Ma maana ghaul itakuja baadaye tutaizungumza hali hii. Warumiza li Ahmad wa Muslim, hadithi imeegemezwa katika mapokezi Ahmad pamoja na Imamu Muslim. Hii ndio hali ilivyo. Mwezi wa mfunguo tano huu tayari hivi tuko ukingoni kwake, ni kwamba kuna mambo yameitikadiwa ndani yake na kwamba watu hawakubali kabisa hata kufunga ndoa ya halali katika mwezi huo. Siku hizi hapa mjini, lakini mfungo tano vile watu kidogo wamesoma sana na yamesemwa sema sana haya maneno mpaka jambo kidogo yanafutika futika sasa, lakini bado upande wa mashamba mashamba huko bado itikadi zingalipo, na mabara mabara huko bado kama haya yanaaminiwa sana haya habari ya mfunguo tano, mfunguo tano. Acha. Harusi zetu sisi hapa tumezifanya baada ya Idul Haji mfunguo tatu, na harusi zetu ziko katika mfunguo sita pale baada ya maulidi pale ndio harusi nyingi utakuta pale kote ule, na karibu ya mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Shaabani pale kuanzia Rajabu pale, oho, pale ndo katika harusi nyingi sana pale. Lakini kuna miezi mingine ya mfunguo tano hii husikia harusi kabisa, kwa sababu kuna itikadi ya kwamba mwezi wa mfunguo tano ni mwezi wa kisirani, mwezi wa nuksi, mwezi mbaya kabisa. Tutakapokuja katika darsa nyingine tutajaribu kuyakunjua maana ya maneno haya, la adwa wala tayara wala hama wala ghaul. Haya tutaweka wazi, kila mmoja ajue, pengine na yeye yumo katika mchezo huo, pengine yeye vile vile amekubali upuuzi huo. Mwenyezi Mungu tunamuomba atulindie itikadi zetu, tusiondoke duniani ila tumekuwa ni wenye kumpwekesha yeye moja kwa moja. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ahyina ala kalimati tauhid wa amitna ala kalimati tauhid wahshurna ala kalimati tauhid. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه.
ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ninavyostahiki kujihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu. Kuna maneno ambayo sisi waumini tunayakariri mara kwa mara, maneno ambayo yametamkiwa mpaka faida zake kuwa ni faida kubwa mno. Miongoni mwa faida hizo ni kuingia katika pepo za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya maneno hayo. Maneno hayo, yuko kijana sasa hivi punde hapa amekuja kurejea katika dini ya asili baada ya kupotea. Ametanabahi kabla ya kuondoka duniani arejee kwenye ukweli huo, na hapa shekhe wetu Sheikh Saleh kamtamkisha maneno hayo. Yani usingekubalika Uislamu wa mmoja wetu bila maneno hayo. Imekuwa ndiyo kiingilio chenyewe neno lenyewe. Neno gani hilo? Ma hiya, halikuwa neno jingine ila isipokuwa kalimatu tauhidi, ni neno la kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Wa hiya kalimatu la ilaha illa Allah, nalo ni neno lenye maana ya kukanusha kwanza hakuna muabudiwa yoyote afae kuabudiwa, halafu unathibitisha ila isipokuwa muabudiwa awe Allah, yule mwenye jina la Allah peke yake ndo muabudiwa. Hiya kalimatun wajizatul lafdhi, hilo ni neno ambalo ni katika matamshi linakuwa dogo sana, mara moja kulitamka kwake wala jasho hutoki. Qalilatul hurufi, lenye harfu chache sana, ushamaliza kutamka. Khafifatun ala lisani, Ni jepesi kabisa juu ya ulimi kukaa likatamkwa hata mara milioni kwa kutwa yako moja unaweza kupata binadamu neno hilo, jinsi ya ule uwepesi wake juu ya ulimi. Lakini juu ya kuwa jepesi katika ulimi, harfu zake chache sana, kimatamshi ni neno ambalo wajiza, liko dogo fupi mno, lakini thaqilatun fil mizani, ni zito mno katika mezani yako ya kuwekea akiba ya thawabu, ni zito zito sana neno hilo. Faqad rawa Ibn Hibban, uzito wake neno hili amesimulia Imamu Ibn Hibban, wal Hakim, pamoja na Hakim, wasahahahu, Hakim akasahihisha hadithi yenyewe. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, tunapokea kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na amani pia, kwamba qala, amesema Bwana Mtume, qala Musa alayhi salam, siku moja Nabii Musa alisema kumwambia Mola wake, ya Rabbi, e Mola wangu, allimni shay'an adhkuruk, hebu nifundishe jambo Mwenyezi Mungu, niwe mimi nakutaja kwa jambo hilo, niwe mimi nakukumbuka wewe Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Maana Nabii Musa aliambiwa na Mola wake, wa aqimi salata lidhikri, simamisha swala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Ina maana jambo la kukumbuka Mwenyezi Mungu kubwa sana. Simamisha swala lidhikri, kwa ajili ya kunitaja mimi. Ina maana jambo la kutajwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Anataka Mwenyezi Mungu atajwe kila mara, anataka Mwenyezi Mungu aabudiwe kila mara. Akaomba Nabii Musa siku moja, ya Rabbi allimni shay'an, hebu nifundishe jambo mimi, kama nikilisema itakuwa nimekukumbuka na kukutaja sana. Wa ad'uka bihi, na nitakuwa ninakuomba wewe na ninakuabudu wewe kwa jambo hilo. Hebu nifundishe jambo Mwenyezi Mungu kubwa kuliko yote. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, ya Musa, ewe Musa, qul la ilaha illa Allah, sema hapana wa kuabudiwa illa Allah. Sema maneno hayo. Nabii Musa alichokitaka akaona kama kwamba hakupewa jawabu mufid, aliona kama ni maneno mepesi, kitu kidogo hichi. Yeye kataka apewe jambo kubwa kuliko wanalolitumia viumbe wengine, awe yeye kidogo kahusika na jambo hilo, mtume wa Mungu vile. Akasema, ya Rabbi, e Mola wangu, si kwa jeuri, si kwa kiburi, bali mapenzi yangu kwako makubwa sana, ni kwamba ya Rabbi, kullu ibadika yaquluna hadha, naona waja wako wote kila mmoja anasema neno hili, nataka unipe jambo kubwa zaidi. Mimi kama ni mtume wako niwe ninakukumbuka zaidi kuliko wengine, niwe ninakutaja zaidi kuliko wengine. Kullu bani adam yaquluna hadha, kila wanadamu wanasema la ilaha illa Allah. Qala, hapo Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, ya Musa, ewe Musa, sikiliza vizuri kuhusu la ilaha illa Allah. Law anna samawati sab'i wa amirahunna ghairi, laiti kama mbingu zote saba na kila chenye kuimarisha mbingu hizo, ukinitoa mimi Allah niweke upande, lakini katika viumbe vyangu nilivyoumba, anza kutembea kwenye mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mpaka mbingu ya saba, halafu tizama vilivyomo katika mbingu, nyota, mwezi, jua na kila kilichopo. Wal ardhin, halafu nenda katika ardhi zote.
Asabi ambazo ni saba pia, fi kaffatin, vyote hivi mbingu saba, wa amirahunna ghairi wal aradhina sab'i, vyote hivi ingelikuwa fi kaffatin, viko katika sahani moja ya mezani, katika sahani mbili za mezani. Kafatin, sahani moja ya kupimia, basi kuna mbingu saba, wa amirahunna ghairi wal aradhina sab'i, vyote vimekaa fi kaffatin. Wala ilaha illa Allah fi kaffatin, na tamko la la ilaha illa Allah lijilikae katika upande mwingine wa sahani ya mezani. Na kwambiaje Musa? Sikiza vizuri, hicho ulichokidharau na kiona kidogo sana, basi malat bihinna la ilaha illa Allah itavibeba vyote, mbingu saba, ardhi saba na vilivyomo vitabebwa na uzito wa kalima hii, kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Mambo yote yako hapo kwa hakika, ni tamko la la ilaha illa Allah. Wa hadhihi alkalima, na neno hili enyi ndugu Waislamu, alazima, lililokuwa kubwa sana, laha ruknani, tutapenda kulielewesha Waislamu tulijue. Kwa hakika tunalikariri kila mara, tunalikariri kwenye adhana, tunalikariri kwenye ikama, tunalikariri hata kwenye shahada, kwenye tahiyatu, kwenye tashahudi alula wal akhir, tunalikariri neno hilo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, tunakariri kila mara. Lakini mbona zile faida zilizoahidiwa hatuzioni hapa duniani? Na Waislamu ni wengi. Siku za Ijumaa baadhi ya misikiti inakuwa imefunga ndani kote, pengine mpaka barabarani, na neno lenye kukaririwa humo ni la ilaha illallah sana. Mbona faida hazionekani? Mbona hakuna natija katika la ilaha illallah? Kwanza tulielewe, laha ruknani, lina nguzo mbili muhimu neno hili. Arruknu lula, nguzo yake ya mwanzo, annafyu, ni kukanusha. Watakiwa ukatae kwenye ulimi wako Muislamu, ukatae kwenye moyo wako Muislamu, ukatae katika matendo yako, ukatae kata kata. Wa huwa nafyu lilahia, na kukataa kwenyewe unakataa uungu, unakataa kuweko uungu, amma si wallahi, kutokana na kila aliyeitikadiwa kwamba aabudiwe ukimwacha Mwenyezi Mungu, inatakiwa umkatae, umkatae kama unavyokataa katika maneno hayo la ilaha. Hii ni nguzo ya mwanzo. Hapa unafanya nafi, unakanusha kuwepo kwa mwabudiwa. La ilaha, hakuna Mungu afaye kuabudiwa. Halafu unathibitisha illa Allah, isipokuwa yule ambaye ni Allah. Kwa hivyo hii ni nguzo ya mwanzo katika neno hili kalimati tauhidi. Wa huwa nafyu ilahiyya, nako ni kukanusha uungu, amma si wallahi, kutokana na yule ambaye si Mwenyezi Mungu, min sairil makhluqati, kutoka kwenye viumbe vyote, kwa maana ya vyote. Mtoe malaika mweke upande, mtume wa Mungu mweke upande, jiwe liweke upande, mzimu uweke upande, kaburi la sharifu liweke upande, abakie Mwenyezi Mungu kwa jina lake la Allah peke yake. Je, Muislamu uko tayari kuwakataa wote wa kuabudiwa isipokuwa Allah? Hukulikubali hilo, basi fanya kazi upya kuutafuta Uislamu wako. Umeshakuwa una mushkil, Uislamu utakuwa una matatizo na hautokuwa na njia ya mkato ya mara moja ya kuipata aljanna. Wala usidhani man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna kwa maana hiyo ya neno kwa neno. Hapana. Angalia katika maudhui hii tunayokwenda nayo ya maana la ilaha illa Allah, utaona kumbe kuna kazi pevu imemwajibikia yule kukubali kwamba la ilaha illa Allah, ana kazi pevu mbele. Hiyo ni nguzo ya mwanzo, ni kukanusha. Watakiwa ukanushe kwa vitendo, ukanushe kwa ulimi, ukanushe kwa ndani ya moyo, ukanushe huku unaonekana waziwazi, na wala hujali wala uogopi. Wanatamka waziwazi kwamba la ilaha illa Allah. Isijekaa kwenye adhana tu, Isije kawa ni tamko ambalo umemtamkisha mtu asilimu tu bila kumfafanulia nini maana yake neno hilo. Pengine yeye atajiona tayari hapa kwa Muislamu hivyo, na atakaa kitako afanya kuyafanya, yeye tayari la ilaha illallah nayo kaitamka. Basi hebu mfafanulie nini maana yake neno hili, halafu ajiulize mara mia mia, yuko tayari kutamka neno hilo, halafu yuko tayari kwenda moja kwa moja kwenye ndani ya maana la ilaha illallah. Arruknu thani, nguzo yake ya pili, alithbatu, ni kuthibitisha. Wa huwa, na kuthibitisha huko, ithbatu lilahiyati lillahi, ni kuthibitisha uungu, kwa maana tauhidi luluhiya ni kuthibitisha ibada. Hakuna pahala pengine inapostahiki kufanywa isipokuwa ibada kwa Mwenyezi Mungu peke yake subhanahu, alitakasika. Wa bihadha, na kwa kufanya hivi, mtu kama ameishi kwenye kufahamu nguzo mbili hizi za kalima ya la ilaha illa Allah, yattadhihu maanaha, hapa ndipo itapojiweka wazi maana yake. Wa annahu albaraatu, na maana yake ni kujitakasa, na maana yake ni kujitenga, na maana yake ni kujiweka mbali minashirki, kutokana na ushirikina, wal mushrikina, na wale washirikina wenyewe. Kama umefahamu nguzo mbili hizi, maana yake unajitakasa sasa unapotamka neno hilo kwamba wewe unajiweka mbali, unajiepusha na ushirikina, huko tayari kuufanya, wal mushrikina, na unajiepusha vile vile na wale washirikina wenyewe. Na badili yake unafanya wa ikhlasu liibadatu lillah, unafanya kuitakasa ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake Mwenyezi Mungu. Wa hadha maana qauli lkhalili, na hiyo ukiitakidi hivyo ndo itakuja kuwafik kwenye maana ya neno la kile kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Ibrahimu alayhi salamu, liabihi wa qaumihi, aliposema kumwambia baba yake na watu wake. Hapo ndipo penye maana hiyo hiyo. Alisema nini Nabii Ibrahim kumwambia baba yake na watu wake? Alisema hivi: innani baraun, hakika mimi najiweka mbali, hakika mimi najitakasa, hakika mimi najisafisha, hakika mimi najiepusha kabisa, mimma taabuduna, kutokana na vile ambavyo nyinyi mnaabudia, illa isipokuwa alladhi fatarani, ambaye amenivumbua mimi bila ya kuchukua design pahala, ameniumba kwa maana ya kunivumbua. Fatara, amenivumbua bila ya kukopia kwamba labda iko pahala mtu aliwahi kuumba viumbe binadamu akaona vile macho yalipokaa, midomo ilipokaa, naye akafanya kama vile. Fatarani, amenivumbua mie bila ya kukopia pahala. Fa innahu sayahdini, hakika yeye ndiye atakayeniongoa mimi. Hii ndiyo maana ya la ilaha illallah, ndiyo namna Ibrahim alayhi salam aliposema kumwambia baba yake na watu wake. Wa huwa maana qawlihi ta'ala, na ndiyo maana ya tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema kwenye kitabu chake kitakatifu, faman yakfur bitaghuti, basi kwa yule aliyekataa mashetani na kila kisichokuwa ni Mwenyezi Mungu ni shetani, na kila kisichotokana na Mwenyezi Mungu ni kwamba kinatokana na shetani. Faman yakfur bitaghuti, basi mwenye kuwakataa mashetani, wa yu'min billahi, akajitolea kumwamini Mwenyezi Mungu, huyu peke yake, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, ndiyo ameshikamana na ile nguzo iliyo madhubuti, la nfisama laha, haina kukatika, haina kuyumba, haina kunepa, haina kukaa upande. La nfisama laha, nguzo madhubuti ni imara sana hiyo, haina kukatika nguzo hiyo. Falmuslim, basi muislamu, indama yaqulu hadhihi alkalima, wakati anapolitamka neno hili aelewe, yulinu, ni anautangazia ulimwengu na walimwengu, Unapopewa kazi ya kuadhini na ukaikubali kuadhini, ukitamka ashhadu an la ilaha illa Allah, ni kwamba unatangaza albaraata, kujiengua wewe ukajiweka mbali minashiriki wal mushrikina, kutokana na ushirikina na washirikina wenyewe. Wayaltazimu, na muislamu huyo inabidi kwa tamko hilo amekubali kujilazimisha biibadati llahi wahdahu, kwa ibada ya Mwenyezi Mungu peke yake, mukhlisan lahu din, kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu huyo ibada. Fa in waffa bihadha aliltizama, kama atatekeleza kwa ukamilifu kujilazimisha huku, faqad haqqaqa dina alislam, hapa ameifanya kwa uhakika dini ya Kiislamu, kaielewa na kaipata ndivyo kabisa. Lakini bado Uislamu inabaki dini ambayo haikufahamika vyema kwa watu wake. Neno tunalisema, lakini mpaka leo katika ardhi hatujakubali bado kuhukumu kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ina maana tumetangaza uongo, la ilaha illa Allah ya uongo. Mpaka leo tutamka neno hili, lakini yule mtume aliyoletwa na Mwenyezi Mungu hatujakuwa tayari kumkubali, tukampokea, tukamfuata katika maamrisho na makatazo aliyokuja nayo. Mpaka leo bado tuko tunaodhani kwamba yeye Muhammad, ukishasema tu kwamba wewe unashuhudia anna Muhammadan Rasulullahi, ni kwamba tayari wewe ushamwamini, ushamkubali, na kwamba tena uko huru kuyafanya uyatakayo. Wengi tunaona labda ni Uislamu uko hivyo. Fa in waffa bihadha aliltizama, kama ametekeleza ulazima huu, faqad haqqaqa dina alislam, ameifanya kwa uhakika, kaielewa vizuri dini ya Kiislamu. Wafaza, na huyu ndio atakayefaulu bidari salami, kupata huo mji wa amani wenye maisha ya milele. Wa illa, na kama si hivyo, famujarradu nutq, basi kule kutamka tu peke yake, biha, kwa neno hilo, min ghairi amalin, bila ya kitendo chochote, bimadluliha, chenye kuonyesha kwamba mtu kaamini kweli tamko hilo, wa muqtadaha, na namna gani hukumu zake neno hilo zilivyo. Kama hakutekeleza hayo, la yufidu linsana, haitompatia faida mwanadamu shay'an, chochote kile, kwani fa innal munafiqina, hata wanafiki, kwa kusema tu, hata wanafiki, kanu yaqulunaha bialsinatihim, walikuwa wakilisema neno hilo kwa ndimi zao, wala ya'taqidunaha, na hawakuwa wakiitakidi biqulubihim, kwa nyoyo zao. Fasaru, Qur'ani ikawahukumia wenyewe wako hai, ikawahukumia fi darki al-asfali minan nari, kuwa katika tabaka ya chini zaidi motoni. Na kulisema kwao haikuwasaidia chochote. Wanalisema neno, wanaingia katika msikiti wa Mtume, wanasali naye pamoja, wanamsifu sana, lakini katika nyoyo zao mna mambo mengine hawakuitakidi. Kwa hali hiyo Qur'ani ikahukumia wapi? Fi darki al-asfali minan nari. Wakadhalika man yaquluha, na hivyo hivyo atakayelisema neno hilo al-yauma, hata leo, bilisanihi, kwa ulimi wake, wa huwa yad'u al-mauta, akawa anakwenda kuwaabudia na kuwaomba maiti. Wayatufu bil adhriha, na akazungi ibada ya tawafu ambayo haitakiwi kufanywa popote isipokuwa kwenye Baitillahi al-Haram, yeye akaenda kaifanya kwenye viunga vya makaburi, taqarruban ila al-amwati, kwa kujikurubisha na wale mauti na wale maiti. Basi kwa hakika imekuwa na yeye ni mushriki vile vile, sawa sawa na wale wanafiki waliolisema neno hilo kwa ndimi zao, lakini nyoyo zao zikawa ziko kwingine kabisa, matendo yao yakawa kwingine kabisa. Hii maana ya la ilaha illa Allah ni maana pana, ni maana pevu, na hapo ndipo pa kujihimiza Muislamu maisha yake yote ayapoteze kuitafuta nini maana ya la ilaha illa Allah. Kumbuka Nabii Musa kataka jambo au akilifanya jambo hilo anamkumbuka Mola wake, anaomba kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akumpa jambo lolote, kampa kalima la ilaha illa Allah. Nabii Musa alipoona nyepesi kalima hiyo, Mwenyezi Mungu alimwambia, wallahi, kusanya mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo ndani yake, weka katika upande mmoja wa mezani, halafu weka kalima la ilaha illallah katika upande mwingine wa mezani, na kuapia ya kwamba la ilaha illallah itachukua vitu vyote vile, mbingu saba na ardhi, vyote vitakwenda juu na la ilaha illallah itazama chini kwa uzito, kwa sababu tamko hilo ni kubwa sana, zito sana. Wallahu wa ta'ala yaqul وبقوله يهتدي المهتدون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. وقال صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب العالمين، يا رب أكرمنا ولا تهنا وزدنا ولا تنقصنا وانصرنا ولا تنصر علينا وكن لنا ولا تكن علينا وارفعنا ولا تضعنا اللهم ارفعنا ولا تضعنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Basi kule kuabudia maiti, na inasikitisha, inafungwa safari na Waislamu twaitangaza katika vyombo vya habari, katika matelevision na katika maradio na kwenye twatangaza habari ya kwamba unafungwa msafara wa kwenda watu Komoro, kwenda kwenye makaburi ya mashekhe, makaburi ya masharifu. Na katika mahala humo mkifika, watu mwisho wanafika mpaka kuwaomba na kuwaabudu. Bado kabisa Uislamu hauko. Na tunadhani maneno yetu yale la ilaha illallah, madha tunayasema kwenye adhana, madha tunasema katika tashahudi al-akhiri kwenye tahiyatu, madha tunasema katika mahala mbalimbali, basi imetosha kwamba sisi ni Waislamu na tumekubali na tumekuwa ni wenye kumpokesha Mwenyezi Mungu. Bado kabisa.